Kama kawaida bana, sisi ni kukujuza matukio mbalimbali yanayoendelea sana mtaani. Leo tupo na mama yetu, Mama Hasani. Mama, habari ya saizi?
Salama mwanangu.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Na mtazamaji, kama huyu mama ndio mara yako ya kwanza kumfahamu, ni mama ambaye wiki iliyoisha alizua gumzo kubwa sana mtaani. Ni mama ambaye inasemekana kuwa alifuga joka ambalo lilikuja likammeza mwanaye na mjukuu wake kwa ajili ya pesa. Sasa leo tumekuja kupiga naye story mustakabali wa wale watu ambao walikuja wakatapikwa na lile joka. Mama, vipi hali yako lakini?
Namshukuru Mungu nipo vizuri.
Watu wako wiki iliyoisha kuna watu walitapikwa, sisi tulijishuhudia wenyewe kwa macho yetu, japokuwa tulizuiliwa, hakuna kurekodi video, hakuna kupiga picha yoyote eneo lile, na sisi tukasema sawa, tumeona, tutawahabarisha watazamaji. Ehe, vipi, wanaendeleaje wale vijana?
Kwanza ninashukuru kazi yangu niliyotaka ifanyike ilifanyika vizuri.
Ndio.
Na mtoto wangu yuko vizuri, mjukuu wangu yuko vizuri, ila tu kwa sasa hivi mmeshindwa kumuona kutokana na kuna mambo fulani ambayo natakiwa niyafanye, na hayo mambo ni dawa. Kuna dawa fulani unatakiwa wazitumie ili wakae sawa.
Mama Hasani, siku takribani 4 inasemekana ulikuwa ndani. Sisi tulishindwa kuja, sisi hatukupata nafasi ya kuja kukutembelea, maadamu lengo letu lilikuwa ni kushuhudia nini kinaendelea. Tulijionea tukawa tumeondoka. Siku 4 upo ndani, tunaambiwa hauli, hautoki nje. Vipi ulikuwa unaishishije humo ndani na hizo siku 4? Ilikuwa lengo la kukaa humo ndani ilikuwa ni lipi?
Siku 4 nikae ndani kwa sababu gani?
Kuna watu walikuwa nje wanashuhudia, wanasubiria waone nini kinatoka. Wanakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanaondoka, wanakuambia hajatoka leo. Asubuhi mpaka jioni, siku 4 wamekuhesabia majirani zako. Shida ilikuwa ni nini labda Mama Hasani?
Mimi nataka kusema kitu kimoja ambacho binadamu wengi wanashindwa kuelewa. Unatakiwa upate ukweli kutoka kwangu. Kwao majirani hawana ukweli wowote. Kwa sababu nikae ndani kwa sababu gani? Kama kazi nimefanya, nimeshawatoa. Mjukuu wangu yupo, mwanangu yupo. Isipokuwa tu labda nilikuwa naingia ndani labda niwatengenezee dawa zao wanywe basi. Sasa nijifiche ndani au nikae ndani nifanye nini?
Kwa hiyo unataka kusema Mama Hasani, wewe na majirani zako saizi mnaishi vizuri?
Mimi sitaki kujua kwamba majirani zangu naishi nao vizuri au la, na sitaki kuishi nao vizuri. Kila mtu hapa mjini amekuja na maisha yake na apambane na hali yake. Kama wanaona mimi hali maisha yangu labda ni mabovu naoishi, basi waniachie maisha yangu haya naoishi. Lakini sitaki kujua kwamba mtu anashinda kwangu eti kuchunguza kwamba Mama Hasani ana siku ya 4 kwamba hajatoka ndani. Kwa hiyo nilikuwa anajisaidia humo ndani. Na leo mmenikuta wapi?
Tumekukuta nje na hatuna cha kusema bana. Hatukushuhudia chochote kwa hizo siku 4 zinazosemwa.
Mimi nikwambie mwanangu, kwanza mimi sio muongo na sijai kuongea uongo. Kwanza hilo unalijua, huwa naongea ukweli.
Na yeah.
Mimi ndani siku 4 sijakaa, ila ndani kwangu mimi huwa ninakaa kutokana na kazi fulani ambayo ya kuwafanyia hawa watoto waliotoka. Kuna dawa ambazo kuna Hasani, kuna dawa anatakiwa itumie, ambao kesho tena nao pia anatakiwa itumie. Hii mpaka Ijumaa ndo mtaonana naye. Kwa leo hamwezi kuonana naye. Huyu mjukuu wangu naye pia hivyo hivyo, Ijumaa ndo mnaweza mkaonana naye, Ijumaa au Jumamosi. Kwa bado dawa na kuna dawa ambazo mimi nafanyeje, nazifanya ili wakae sawa, maana akili zao bado haziko sawa. Sasa nikae ndani mimi nina tatizo gani? Unajua kuna watu, na huyo mtu anayetrendisha hayo na anaongea hayo ni huyu dada huyu anaitwa nani huyu, mama nani, Mama Salama huyu. Huyu ndo anayeeneza umbea. Yaani anashindwa kukaa nyumbani kwake akafanya ya kwake yakae yamuendee, ana kazi ya kuongea uongo. Kwa sababu kama mimi ningekuwa ndani si ningekwambia? Ningekwambia bwana ninatakiwa nikae ndani siku 4 au siku 5. Mengine yote si nimekwambia. Kwa nini ili nilifiche? Yaani yeye kutwa nzima kuzunguka nyumbani kwa. Sio kwamba simuoni, namuona sana, na sio kwamba nashindwa kumfanyia kitu chochote, ila tu sitaki ugomvi na majirani.
Sasa Mama Hasani, ni lini sasa hawa watu tutawaona? Ni lini Hasani tutapiga naye story? Ni siku nyingi sana tumemisi.
Hasani Ijumaa
Ijumaa.
Ijumaa ataenda msikitini, akitoka msikitini mtaonana naye.
Hasani yuko sawa kabisa?
Yuko vizuri kabisa. Hana tatizo la aina yoyote.
Saizi Hasani anatakiwa kuishi wapi? Kuishi kwako au kuishi kwake? Yaani namaanisha Hasani alikuwa tayari anaishi na mke wake Latifa na mtoto wao mmoja. Vipi saizi akitoka hapo masharti anasema nini? Kwa sababu wewe ndio unayefahamu taratibu zote saizi.
Mimi sasa hivi naangalia kwanza mwanangu akae sawa. Swala la kuishi ataamue mwenyewe, akirudi kwa mke wake sawa, akiamua kukaa hapa nyumbani kwake sawa. Maana hata pia hata hapa ni kwake vile vile. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hata akiamua kurudi kwake atarudi na mke wake, wakiamua kurudiana watajua wao wenyewe. Ninachoangalia tu sasa hivi afya yake ikae sawa basi.
Kwa hiyo hamna masharti yoyote ambayo atakuwa amewekewa Hasani baada ya hapo kutoka nje, au ni wewe tu mama kurahisisha mambo?
Hamna masharti yoyote. Masharti ambayo amepewa ndo haya anayofanya sasa hivi, kama dawa hizo. Kuna dawa ambazo namuogeshea, kuna dawa anakunywa, kuna dawa za kuchoma, ili akili yake ifanyeje, ikae sawa, kumbukumbu zirudi.
Na hizo dawa zimeletwa au umezifuata wewe?
Hizi nimezifuata mwenyewe.
Ulizifuata lini Mama Hasan?
Nilizifuata siku ile nilipomaliza kazi usiku.
Kwa njia zenu kama kawaida yenu.
Kama kawaida yetu njia zetu nilizifuata ili niweze kumfanyia. Na namshukuru Mungu, na washukuru na wakubwa wangu pia. Mambo naona anakaa vizuri kwa sababu kumbukumbu inarudi.
Na kale katoto, kale kajukuu kako kenyewe kanaendeleaje mpaka hivi sasa?
Akajukuu kako vizuri na kanatamani kutoka nje, sema sasa hivi akaruhusiwi kutoka nje, ila kanacheza huko huko ndani.
Kenyewe kanaishi vipi pale? Nani anayekalea? Kwa sababu kale ni katoto bado kadogo sana.
Yule sio mtoto mdogo wa kusema atashindwa kula, anakula mwenyewe. Na mimi si mama jamani, na mimi si nimezaa, najua maana ya kulea mtoto. Namlea mimi.
Kwa hiyo umeshaongea labda na Hasani hata mna, kwa sababu umesema akili yake ilikuwa haipo sawa, ulikuwa unaiweka sawa. Vipi kuna unavyomuona Hasani mnaongea naye kitu chochote unaona kabisa kwamba akili imeshaanza kurudi au bado?
Mbona akili imesharudi mpaka kucheka tunacheka, tunafurahi. Maana yule mwanangu anapenda sana kunitania. Sasa hivi anacheka vizuri tu, akili imesharudi, ila sasa bado dawa mpaka dawa amalize.
Na najua haujamuuliza ulikuwa wapi. Na najua huwezi ukamuuliza kuwa Hasani ulikuwa wapi. Na huwezi ukamsimulia kuwa Hasani ulikuwa kwenye tumbo la joka kwa ajili ya mambo yenu ya utajiri haya. Je, Hasani unavyomuona yeye kwa anavyojitambua, unahisi kwamba anajihisi alikuwa wapi?
Wala alafu hajihisi kitu chochote. Anaona kama alikuwa tu duniani kama kawaida. Na mimi swala la kumwambia kwamba alikuwa kwenye tumbo la joka sitaki. Na ndio maana hata akitoka huko nje watu wakimwambia kwamba ulikuwa umemezwa na joka, nataka nimfunge, yani asikubali hilo swala.
Lakini unafahamu kuna majirani, kuna jamaa na marafiki waliokuwa wanafahamu tukio zima linaloendelea hapa mtaani kwako. Hauoni Hasani unaweza ukamtia tunasema ugonjwa wa afya ya akili, atachanganyikiwa, atashindwa kujielewa, atashindwa kujua kwamba ni mimi kweli au wananisingizia.
Hapana, mimi kuna mambo ndio yafanya, ndio maana narudia pale pale kwamba kuna dawa nafanyeje na mpaka, yani zile dawa za kumfunga ule ufahamu wako kutokukubali neno lolote, kwa sababu najua kweli akitoka hapa mtaani umbea ni mwingi, lazima ataambiwa tu bwana wewe hivi na hivi, ulimezwa sijui nini, ulitapikwa, tulikuona sijui nini. Sababu siku ile unakumbuka alivyotapikwa wengi walikuwa nje na walikuwa wanatamani kuingia ndani, lakini mimi mwenyewe nikafanyeje, nikakataa, nikawaingiza, nikakuingiza wewe mwenyewe. Kwa hiyo sasa mimi najua jinsi gani nitafanya na asikubali swala hilo.
Sasa kwa nini na hawa ndugu jamaa na marafiki ambao ni majirani zako, wengine ni watu ambao wametokea mbali, kwa nini wao usiwafunge ukawapoteza kumbukumbu? Yaani Hasani wakamwona ni mtu ambaye alikuwa naye siku zote, au huo uwezo hauna mama yetu?
Hapo napo pia nilikuwa na wazo hilo. Yaani hilo jambo na mimi pia nilikuwa na wazo, lakini nitaweza nikafanya hivyo pia.
Uwezo unao lakini?
Mimi uwezo wa kila kitu ninao.
Kwa hiyo una uwezo wa kuwafunga akili na kumbukumbu juu ya Hasani itatoweka na wataamini kuwa Hasani walikuwa naye siku zote.
Kabisa. Na wakamwona yani yuko vizuri tu.
Lakini Lakini kuna mke wa Hasani aliyekuwa analia sana juu ya mtoto wake, yule mtoto alikuwa mdogo sana. Na yeye vipi sasa? Kuna mazingira gani ambayo umeandaa juu yake yeye?
Sasa yeye alikuwa analia lakini mtoto wake sikashamuona. Pia na yeye pia nataka nimfunge huo mdomo wake kwa sababu naona ana maneno sana. Kwa sababu sasa hivi urafiki huo na huyo mama Salama umenoga. Kwa hiyo yani imekuwa ni maneno kila siku, maneno maneno. Naona nasikia mpaka anamshauri kwamba aachane na Hasani asirudiane naye tena. Mimi nikasema sawa, nalo ni jambo la heri.
Sawa, Mama Hasani, sisi tunamaliza, lakini tunapomaliza tunataka tuondoke na ahadi. Umetuahidi kuwa baada ya siku ngapi tuje tumuone Hasani na yule mtoto wote kwa pamoja?
Leo ni Jumatano. Ijumaa njoeni mtamuona.
E bana mtazamaji, sisi tutawatafuta hao watu.